Naam, taarifa ya kwanza jioni ya leo ni kwamba gavana wa Meru Kawira Mwangaza, ambaye kesi yake ya kutimuliwa kwake ilianza kusikilizwa Jumanne, amepata fursa ya kujitetea mbele ya bunge la seneti katika kikao cha kusikilizwa kwa hoja na kesi ya kumbandua mamlakani. Mwangaza kwa siku ya pili Jumatano amemulikwa kwa kuajiri jamaa wake watatu kusimamia kituo cha matibabu ya kansa licha ya kukosa elimu katika fani hiyo ya matibabu. Seneti ilisikiliza kwamba gavana huyo alimchukua dada yake, nduguye na shemejie wa kiume kuenda kwa ziara ya mafunzo nchini Uchina ili kupata picha ya namna ya kuweka vifaa katika kituo cha kutibu wagonjwa wa saratani. MCA wa Meru wanamtuhumu Mwangaza kwa matumizi mabaya ya ofisi, ufujaji na ubadhirifu wa mali ya umma, madiwani hao wakilalamikia kwamba gavana huyo ametumia mamlaka yake kuajiri watu wa familia yake katika kaunti. Hali kadhalika anatuhumiwa kwa kutoa vitisho, kadhalika na kudhalilisha na kukashifu viongozi wengine wa kaunti, uteuzi wa nyadhifa usio halali na kukiuka sheria za uongozi. Jaribio la sasa la kumbandua gavana huyo Mwangaza ni la pili chini ya kipindi cha mwaka mmoja, na sasa maamuzi yake yako mikononi mwa bunge la seneti.
After 3 good hours in that vehicle, when people came, surrounded the vehicles, that is the time the officer said that it was a mistaken identity.
Mistaken identity. But isn't the officer calling you by your title when he comes?
Yes, he's calling me Governor Kuja, Governor Kuja.
You actually pleaded with him to allow you to finish.
Kamwambia ngoja nimalize, akasema hapana, we have 10 minutes here, kuja, kuja.
And everyone was dispersed.
Everyone was dispersed.
That was, if I'm not wrong, a day or two before the impeachment. Can you remember the actual date?
I think a day before impeachment.
A day before impeachment.
And that clip is not complete, Council.
Yes.
I think we've not heard the officer saying as to why he had come to arrest me.
You can tell us because you are present. We may not have the benefit of the full video, but kindly, because it is a first-hand experience, tell us the explanation you got from the officer as to why he was seeking to interrupt your official function.
The officer was the area OCS, and then when people came in big numbers, the other bosses came along, and then he was asked to allow me go, and then he also apologized before everyone that it was a mistaken identity, and I forgave him.